Katika Sauti ya Rhapsody leo Alhamisi Januari 14, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayokujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na ambacho kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo neno lake. Ujumbe wa leo unasema, panda neno la Mungu ndani yako kwa makini. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Neno la Mungu ni mbegu. Na unafanya nini na mbegu ikiwa unataka itengeneze mazao mazuri? Unaipanda katika mazingira mazuri. Kupitia tafakari, unalipanda neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kama hutapanda mbegu sahihi, magugu yatajiotea yenyewe. Moyo wako ni bustani ya Mungu na huwezi kuruhusu magugu yaote ndani yake. Magugu ni mawazo mabaya yanayoingia au unayoyapokea ndani ya moyo wako. Ikiwa utayaruhusu, yataharibu zao la neno la Mungu ndani ya maisha yako. Tunayaona haya yakitokea katika fumbo ambalo Yesu alilitoa kuhusu mpanzi ambaye alikwenda na kupanda mbegu zake. Soma Mathayo 13 mstari wa 7 na wa 22. Hebu ufanya uamuzi wa dhati kuwa utaruhusu mbegu sahihi tu ziingie moyoni mwako, kwa sababu kama tulivyosoma neno letu la msingi kwenye ufunguzi, kile unachopanda ndicho utakachovuna. Neno la Mungu ndani yako litatoa mazao ya neno na baraka kubwa maishani mwako. Kwa hiyo panda neno la Mungu ndani ya moyo wako ukiwa makini. Elekeza moyo wako katika neno. Ukiwa katika kusoma neno na kutafakari maandiko, jiambie mwenyewe, ninatembea katika kweli, ninatembea katika upendo, ninatembea ndani ya Kristo, ninatembea kwa Roho. Nina roho ya ujasiri. Hakuna ugonjwa mwilini mwangu, ninatembea katika afya ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Hizi ni nyakati za hatari. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Tuko katika nyakati ambazo zilitabiriwa. Ni wale tu wanaotembea katika utawala wa neno wakiwa na ufahamu wa ushindi wao ndani na kupitia neno ndio watakaoshinda. Kwa hiyo jifunze neno la Mungu wewe mwenyewe kwa ajili ya maisha yako. Lipe nafasi lijidhihirishe kupitia kinywani mwako. Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Angalia Mathayo sura 12 mstari wa 34. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Moyo wangu ni bustani ya Mungu, na neno lake linaendelea kukua ndani yangu, likitoa mazao ya baraka. Ninaulinda moyo wangu na ruhusu neno peke yake kukua na kushinda. Na kwa neno natembea kwa ushindi, mafanikio na maendeleo kila siku katika jina la Yesu. Amen. Masomo ya ziada yanapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32, Warumi 10 mstari wa 10, Luka 6 mstari wa 46 na Wafilipi wa 4 mstari wa 8. Leo twaishia hapo. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.